Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu, nimewamis nawapenda sana. Siku mbili tatu sijatoa video, nilikuwa niko busy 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 busy, kazi juu ya kazi. Ndugu zangu, nimepigika, lakini nawapenda sana na imani mko salama. Kikubwa uzima, pumzi napumua dada yenu, niko salama guys. Kama wewe ni mgeni, naitwa Aisha. Welcome and welcome back to our YouTube channel. Subscribe, comment, share video, like video guys. Nawapenda sana sana tena sana. Leo nataka kuongea na ndugu zangu wa Afrika, familia zetu za Kiafrika. Wapenzi, kuna haka katabia, ukiona ndugu yako amepanda ndege, naongelea familia, ukiona ndugu yako amepanda ndege, sio kwamba yeye sasa keshakuwa tajiri bilionea. Mtoto wako anataka kwenda shule, shangazi nisaidie hela. Mtoto wako anataka kufanya nini? Shangazi, mtoto wangu anaumwa. Yaani kila kitu nataka umwekelee huyu mtu akusaidie. Jaribuni kuelimika kwamba sisi tumepanda ndege ndiyo, hatukatai na hatukatai kusaidia family. Utasaidia nani nani wache. Familia ni kubwa, wewe mtu mmoja. Si kama tunapokea mabilioni ya mapesa huku jamani. Tunapokea pesa ya kawaida sana ya kukidhi mahitaji yetu. Ndiyo tutasaidia kidogo, penye kuwa na ugonjwa tutasaidia. Hususan mimi napenda sana kusaidia ndugu zangu panapokuwa na ugonjwa. Na nashukuru familia yangu, mimi sio ombaomba. Maana kuna familia zingine jamani, ombaomba. Mtu kukicha unapiga simu, hey, anko niokolee kitu fulani, anko wako hapa hajaenda shule, sijui kuna shangazi yako jamani. Leo sijui kuna mbuzi kateguka mguu, na mbuzi wenyewe yani watawekwa kwenye hesabu mpaka mbuzi. Nataka nimpeleke sijui hospitali akapate matibabu. Jamani. Halafu sasa hampigi simu kwa wakati kuulizia tu hali za ndugu zenu tulivyokuwepo huku, mtuulizie tunaendelea vipi. Simu ikipatikana tu unapigiwa simu au umebipiwa, roho inaenda mbio. Pressure juu mama, sijui anataka nini. Kwa sababu sio kawaida. Ndugu, hujazoea hata mara moja kusema leo nimtafute Daisha au nimtafute Mwajuma, nimtafute Safia, nimtafute sijui nani Juma alokuwepo nchi za nje, ndugu yangu nimjulie hali. Hakuna. Unasubiri pale una shida. Unasubiri pale una shida ndo unatafuta mtu. Jamani, hii tabia hebu acheni. Tunaogopa hata kupokea simu. Kuna watu leo hii naongea wako huku ughaibuni wamefunga simu zao, wamewablock kwa sababu ya tabia hiyo. Jaribu mtu kumpigia simu panapokuwa na kumuulizia hali yake. Huku tunapitia mambo mengi, tunapitia shida nyingi, tukikaa tuwaelezee, sidhani kama wazazi wataruhusu sisi tusafiri tena. Tunaficha. Yaani huku hata kama ukiwa mwanamke ukifika huku unakuwa na kabako. Huwezi kuambia familia yako. So ndugu zangu, jaribuni kuwa mnatupigia simu au unatuma voice note ya kunisalimia. Tuma message ya kunisalimia, inatia moyo. Acheni hii tabia ya kuombaomba. Leo hii kuna watu yani wameshindwa hata kupokea simu za ndugu zao. Wanaambia Aisha, mimi kuna mjomba wangu nimemblock. Aisha, mimi kuna kakangu nimemblock. Naingia ile, yani naingia ile uchungu. Wewe hujisikii vibaya pale unamtafuta mtu unataka pesa tu. Haya, familia inakutana watu watano, mnamtaka mtu awape pesa huyo huyo. Leo anaamka Mwajuma anaomba pesa, kesho kuna Amina, leo sijui kuna, yani watu mnataka pesa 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 jamani, huku pesa watu wanaokota eh? Pesa watu hatuokoti huku, tunafanya kazi. Tunafanya kazi kama majibu ya koko. Pesa ya Mwarabu jamani, kuipata ni ngumu. Ndio maana ukimwona mwenzako yupo huku, sio kama anapenda maisha ya huku, kama tuko jela. Leo ndo niwaambie, kama tuko jela, unafanya kazi kama punda, afadhali hata punda. Jaribuni kusalimia watu panapokuwa na uzima, ulizia mtu hali yako naendeleaje, maliza hiyo kazi. Siku hata kama ukiwa na shida, huyu mtu anasema kweli, huyu mtu huwa ananitafuta ananisalimia. Leo hii ukiona simu ya shangazi, basi roho yako pa pa pa, sijui anataka nini. Mtu akikwambia huna, umenuna. Anajifanya kwa sababu yuko nje, anajifanya kwa sababu kasafiri.
Wewe umeshindwa nini kusafiri? Niambie anti, nitafutie kazi, nikutafutie uje uyaone. Msikae tu mnalaumu watu kisa mtoto wa fulani. Ndio maana haya mambo mnatupigia madunguli huko, tunakuwa tunakosa hata pesa yenyewe kwa sababu ya kuombaomba. Mtu akakwambia hana pesa, ana majukumu yake. Kuna wengine wameacha watoto wao, wengine wameacha mpaka waume, wamekuja huku yani at least kubadilisha maisha. Miaka 2 si pesa hiyo wanaoipata ya miaka 2. Itatosha kiwanja labda na vyumba viwili. Haya sasa mshaiombaomba hiyo pesa. Yaani hamtakagi hata kuulizia wewe unarudi lini? Unarudi hakuna. Nisaidie shilingi kadhaa hapa, ikifika mwisho wa mwezi nategemea kuna pesa nitakulipa. Mwisho wa siku ukianza kudaiwa, mnaanza kugombana. Unanuna. Dawa ya deni ni kulipa. Ulisema utalipa, lipa pesa ya mtu. Usiseme yule ni ndugu yangu, mtoto wa dada yangu, lakini ananidai. Anakudai ndio. Kwa sababu hata kwenye kitabu cha dini imeandikwa deni, dawa ya deni ulipe. Ukifa na deni, hata kama deni umelikopa kwa dada yako, kwa mdogo wako, kwa mwanao, umesema hili ni deni nitarudisha, hiyo itakufuatilia mpaka kaburini, utakosa pepo. So ndugu zetu, jaribuni kutusalimia panapokuwa na uzima, ulizia uzima hapo, full stop. Siku ukiwa na shida at least unatizamika. Yaani sasa mmefanya watu vitega uchumi, mtu yuko Ulaya basi akusaidie. Haya, narudi na hao wazazi wetu wengine baadhi. Mtoto anakutumia pesa, mama nifanyie 1 2 3, baba nifanyie 1 2 3. Unakaa chini, ile pesa unaitafuna unaitafuna kama mchwa. Unategemea mwanao akirudi tena aje arudi kwenye hizi nchi, hususan mtoto wa kike, kiuno kinachoka, uzazi unakwenda unapoenda haueleweki na haujulikani. Lakini uko radhi hiyo pesa uitumie, uile, unakula, unajua unachokila wewe, basi lipea hiyo nyumba ambayo nimeiacha baba au mama, tengeneza kwa kajumba ketu kakae vizuri, hata kama nikirudi niambie mwanangu, we ile pesa ulinipa nikuwekee, wenzako nilifanya 1 2 3, at least nitasema ah, mama kala pesa lakini ametengeneza nyumbani. Leo hii unatoka kule nyumbani unakuja huku unamtumia mama au baba, baba tengenezeni au ninunulie kiwanja au nijengeeni. Baba unakula pesa, mama unakula pesa. Nikitoka huku narudi nyumbani nakuta hiyo nyumba ilivyokaa, kama niliacha shimo la paka linapitaga panya, panya wanapita hapo hapo. Kama paka wengine jamani, kuna mashimo makubwa, paka panya wanaingia huku wakatokea huku wanaingilia huku. Basi zibeni yako kajumba at least yako ako kibanda ketu katengenezeni. Nikirudi mtanisemesha nitaelewa at least. Lakini unakuta kweupe, mlifanyia nini? Hakuna kinachoeleweka. Usitusumbue. Si tulikuzaa, utatulipa. Hatujafikia huko wazee wangu. Fanyeni tu ule utu. Huku tunapitia magumu, huwa hatuwaambii tu. Sio kama pesa tunaokota. Tunapitia magumu. Huu ujumbe wafikie wazazi. Na nyie ndugu, kutwa kutwa mnapiga simu kutaka pesa. Mtoto wa dada yako akikwambia hana pesa, hey, yuko Ulaya ananinyima tu hizo pesa, unaenda kwa mganga. Mungu awadhalilishe hayo mauganga yenu, Mwenyezi Mungu awadhalilishe awafuate wenyewe. Kwa sababu kama mnazitaka safari na nyie kuja kusafiri hamjakatazwa. Watu wanaacha wake zao, wanaacha waume zao, na wewe safiri. Mwenzio kajinyima, huku ni jela. Jaribuni kidogo kuwa na utu, kuweni na hofu ya Mwenyezi Mungu jamani. Tupunguzieni misalaba na mizigo. Ndio maana unakuta watu wengine wanakufia huko kwa sababu ya mastress. Anapata mtu mastress makubwa, anapata mtu yani depression, anawaza ndugu, pesa yenyewe haitoshi, salamu yenyewe hakuna. Ukiona message ya ndugu basi pesa. Wapenzi, ndugu zetu, tupumzisheni jamani, tupumzisheni. Na ndio maana unakuta watu hata kurudi nyumbani wanashindwa. Mtoto wa fulani na miaka 4 leo hajarudi nyumbani.
Mtoto wa fulani na miaka 5 hajarudi nyumbani kwa sababu mmezidi kuombaomba. Mtu ana roho ya kutoa mpaka anaingia uchungu, ile roho inakuwa ya uchungu, anaota jiwe hapa, hata umuombe 200 akupi, kwa sababu tayari mshamfelisha kimaisha, kashatoa sana mpaka kachoka, hamriziki. Mtaomba wangapi? Familia zetu mashallah ni kubwa, atawapa wangapi? Ataacha wangapi? Basi kaja kufanyia nyinyi tu kazi, kuwafanyia nyinyi, awapeni. Hebu jaribuni kuwa na kale kautu kadogo hivi kwamba huyu binti kaenda kujitafutia, huyu mama kaenda kujitafutia na watoto. Anti, mimi huku nakwambia leo mbwa wangu kategua kiuno, anti kuku alikuwa anakimbia kafanya. Jamani, hebu jaribuni kuwa na utu. Watu wanapitia magumu mpaka kuipata hii pesa, na si pesa nyingi jamani. Msione ndege zinapita huko juu mnasema mtoto wa fulani alipandaga ndege huyu. Mtoto wa fulani alienda sehemu fulani. Na ndio maana hata kama tukiondoka hatuwaagi, tukirudi pia hatuwaambii. Nashtukia tu asubuhi nipo kama Magomeni tu Mwananyamala. Sababu ni nyinyi. Jaribuni kidogo ile kuwa na kautu. Hivyo ukiwa unaamka tu unakuta message za kuombwa pesa. Ukikaa kidogo pesa, ukitaka ile pesa, wewe huwezi kutafuta pesa. Na wewe kaa chini jitafutie pesa yako mwenyewe. Ukiwa ombaomba sana ndugu, ndio maana mwisho wa siku mtu unaanza kuloga wenzio. Kisa umeambiwa mtu hana pesa. Tunawapenda ndugu zetu tena sana tena sana sana sana, lakini mnazidi. Mnazidi jamani, tafadhalini. Tupigieni hata hizo simu za salamu. Tumeni message hata angalau za kututia moyo. Dada leo umeamkaje huko, unaendeleaje? Dadangu Mwenyezi Mungu akujalie. Ndio maneno ya kumwambia mtu, hata kama siku ukipata shida unamuomba mtu pesa, anakusaidia kiulaini. Hebu jueni kula na kipofu. Ukitumia pesa ya kujenga, jaribu kujenga. Kama huwezi mwambie mtu mimi siwezi. Usichukue pesa ya mwenzio ukala. Akikusomea dua itakupata. Mwisho wa siku maisha yako yanakuwa ya kuhangaika, unaishi kama ndege. Kesho ulitua mti ule, leo utaenda kwenye mti huu, kesho, yani hueleweki, huna makazi. Hivi vitu vya kupita jamani, hapa ni duniani, tunapita, tutaviacha. Mtu akikutumia pesa yake nifanyie kitu fulani, fanya. Kama huwezi mwambie usinitumie pesa, mimi siwezi. Jiepushe kwenye dhambi ndogo ndogo hizi zinazowezekanika za makusudi hizi. Mtu unafanya kusudi, Unakulaje pesa ya mtu? Wapenzi, ndugu zetu tunawapenda, lakini punguzeni hiyo. Ndio maana watu wanapata uchizi huko. Wakuta mtu ana watoto, familia inamtegemea nzima, wazazi wanamtegemea, wazazi lazima wamtegemee, lakini hao wengine wengine, jamani, tusaidiane kwa kiwango, tusalimiane jamani, tupigiane salamu, dada leo umeamkaje, kaka leo uko vipi? Yani at least inatia moyo, inatia moyo. Lakini hiyo hamfanyi, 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 yani kukicha pesa, ukila pesa. Oh, sijui nilikuwa na deni, nilikwambia mimi ukope. Unataka kulipiwa deni, nilikwambia ukope? Au katika huo mkopo mimi nimefaidika na nini? Hakuna nilichofaidika nacho. Umekopa, lipa deni la watu wewe mwenyewe. Unapokopa unajua utafaidi, utalipa wapi? Utatoa pesa hapo ya kulipa. Ndugu zetu hatuwaambii, lakini at least punguzeni, kuwe na aibu. So jamani, wapenzi, tunawapenda vibaya sana ndugu zetu. Sasa hivi mimi nataka kulala hapa, kuna wengine wanapigika mpaka saa 8 za usiku. Mimi nataka kulala hapa, alhamdulillah, kuna wengine wanapigika mpaka saa 7 za usiku, saa 8, saa 6 hawalali. Hiyo ni nini? Anatafuta pesa, riski. At least na yeye aje apate kidogo. Mimi yangu ni hayo ndugu zanguni, myafanyie kazi ndugu zetu wa Afrika. Tunawapenda sana, mutuombee na tunawaombea pia.
Kwa upendo tu na roho safi, tupigieni simu za kutusalimia, tutumieni na message za kutusalimia tu, sio kama mkiwa mna shida ndio mnatutafuta eh. Bye bye.